Maneno kwa ajili ya kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya safari hii ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu ya kuwa na chombo cha usafiri kwa ajili ya matumizi ya uinjilisti na huduma mbalimbali za usharika wetu. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa maono haya umetuwezesha kuyatimiza ya kuwa na chombo hiki. Tunaomba Mungu wa mbinguni utusaidie kukitunza chombo hiki na kukilea ili kiweze kuihudumia jamii, kiweze kutumika kanisani kwa ajili ya huduma yako na watu wengi wakufahamu Yesu Kristo kupitia chombo hiki. Katika jina la Yesu Kristo, popote chombo hiki kitakapopita, yeyote atakaye kaa, yeyote atakayetumia, ninaomba Mungu wa mbinguni akauone upendo wako Yesu Kristo, akafurahie ukuu na uweza wako. Tunaepusha kila hatari na kila ajali za kila namna. Yesu Kristo mwenyewe ukatufunike kwa damu ya Yesu Kristo, ukakikinge na kuepusha na ajali na mikosi na balaa za kila namna. Yesu Kristo ukatufunike, Yesu Kristo ukatusaidie na kutuwezesha chombo hiki tunapokitumia tukutukuze Yesu Kristo Bwana wetu. Asante kwa kuwa Mungu umekuwa pamoja nasi sote. Ninakushukuru kwa ajili ya uongozi wa usharika, baraza la wazee lililopita, baraza la wazee lililopo, washarika wote na watumishi wa usharika, na sisi tulio viongozi wa usharika. Tusaidie kila mmoja wetu awe chachu ya kusababisha umoja na upendano na ushirikiano, ili usharika wetu upate kukua na kanisa lako lipate kumtukuza Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa jimbo na dayosisi ambao wanatambua kazi hii ya washarika hawa ambazo wanaifanya muhimu. Ninaomba Mungu wasaidie kuonyesha ushirikiano na kututia moyo ili tuendelee kutumikia kwa vipawa vingi vya mema unavyotujalia. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya siku ya kesho, tendo ambalo litafanyika na uongozi wetu wa jimbo kwa ajili ya uzinduzi wa gari hili, lakini tuna kazi ya harambee siku ya kesho kwa